Nanga mwenyewe shwari.
Ah, we mzee vipi? Kama kawa. Hivi matokeo ya jana ilikuwaje Manchester?
Eh, Maniu.
Eh.
Ah, mi hata nilimaliza mpira wenyewe basi.
Ah, bwana nasikia yule Amorim sijui kocha wenu yule amemind sana Ronaldo bwana.
Kwa nini?
Ronaldo si amesema hawezi kufanya mabadiliko yote ndani ya Manchester.
Ah,
Yaani kwamba yeye atakuwa kama waliopita tu. Yaani hakuna mtu ambaye, yaani Ronaldo ametoa pendekezo, mtu pekee ambaye anaweza kaibadilisha Manchester United either ikarudi kidogo walau alikofanya Ferguson. Inawezekana kawa Zidane, Pep Guardiola, hao wakifanya chochote.
Nkawe kocha.
Hata Rafael Benitez kasema hapana, atoboi.
Ah, Ronaldo yeye wakati wake ushapita.
Ronaldo sana magoli, anatafuta magoli karibuni 1,000.
Ah, mchawi tu.
Hamna, sio mchawi. Unajua yule legendary. Alafu anaifahamu vizuri Manchester. Na sehemu alikopata mafanikio makubwa ni Manchester United. Kwa akiwa anaongea kitu anakijua, ila nyinyi hamtaki kusimamia kwenye ukweli, na sasa hivi mnapitia situation ngumu. Yaani kama wagonjwa nyinyi, yani mnahitaji wanaitwaje wale therapist.
Ah, sasa si tutafanyaje? Kwa sababu
Na sasa hivi mnakuwa kama Chelsea. Serious Chelsea nayo, Chelsea ni mzuri kuliko wewe.
usitufananishe na usitufananishe na hamna, usitufananishe. Mbona tukikutana nao tunawapiga goli?
Acha ujinga, Chelsea mzuri kuliko wewe. Klabu bingwa dunia kachukua yeye.
Mbona tukikutana nao tunawapiga goli?
Sasa si ndio inakuwa hiyo ndondokela. Mechi za mwanzoni mwanzoni watu hawajakaa sawa, hawajarecover. Wewe uone sasa hivi Arsenal anachokifanya. Kila anayekutana naye anabonda, yeye ndo anaongoza.
Ah, wale sasa ndo wabovu wale, hawafikagi wale.
Nani? Sasa hivi anachukua.
Arsenal sidhani.
Sasa hivi anachukua. Serious nakwambia.
Wewe kwanza huyo jamaa wa hadi wewe hapo kafungua.
Nani? Huyu hapa huyu. Yule amefungua. Yule amefungua. Wale si wana mradi mwingine sasa hivi wa Lonix.
Ah.
Sawa nini gani trading nini gani hao?
Nini hao kama Wahindi hao jina lao.
Hao wamefungua.
Oh.
Nilgun Trading Limited hao wamefungua. Wale wanauza vifaa vyote. Alafu sasa hivi wameingia mkataba na wale watu wa nani wale Ujerumani wale Lonix. Kwa vifaa vyao vyote ni vya Lonix.
Oh.
Kwa lazima wafungue mapema kwa sababu si unajua wale ndio wasambazaji kwa Afrika Mashariki.
Ndio.
Hamna mtu yote anayesambaza vifaa vya Lonix zaidi ya Nilgun Trading.
Oh.
Wale.
Kuna mwanangu pale sana naona namcheki apokei simu. Niko
Basi watakuwa labda wako busy busy. Si unajua duka yenyewe kubwa.
oh.
Duka yenyewe kubwa, kwa hiyo lazima mambo yatakuwa mengi. Basi ila noma, mimi naingia sokoni hivi one time kumchukulia chukulia mazaga mama mtu.
Unaona sokoni? Sokoni vipi tena?
Mimi si kabla sijachomoka. Mimi yani utaratibu wangu nikiwa nataka nichomoke hivi, naingia sokoni, nachukua mazaga mazaga yote ambayo nataka mama mtu namwekea afu ndo nasema.
Sasa aende tu akachukua.
Ha?
Wewe nanga bana, naye unapenda mambo mengi. Yaani wewe baada unyooshe ende zako job, unaenda tena sokoni, urudi nyumbani tena uende.
Afu ndo naenda kazini.
Ah.
Yaani hiyo ndo daily mimi.
Hamna bwana, huko kujichosha bwana.
Kwa nini?
Wewe mwache wife aende.
Sio kujichosha. Sio kujichosha, yule si waifu.
Sasa hapo anakuwa kama anakutumikisha. Wewe kwa nini asiende mwenyewe?
Nitumikishi hiyo, hii jukumu langu. Yaani yeye anachokifanya ananiuliza mimi, mume utakula nini? Namwambia labda nataka nile maini. Sawa, ananitengeneza ndio ananiambia sasa basi kachukue maini.
Kuona wewe unaenda kubinya binya nyanya pale, nazi unazisikiliza hivi kila siku.
Mimi iko vizuri, mimi nyanya najua hii ya leo inatakiwa ipikwe leo, hii ndani ya siku mbili ndio inakuwa sawa.
Ah.
Nazi mimi najua, mimi koroma naijua, nazi nzima naijua, mbovu naijua.
Ujue mwanangu, hivi vitu sasa vinakuepuki kwenye ndoa. Ila kuna muda inabidi ujikaze. Yaani kama mwanamke nafika hatua anakupelekesha hivi.
Mimi sipelekeshwi, mimi sipelekeshwi.
Koma. Wewe unaamua mwenyewe kabisa kwenda sokoni.
Yaani ratiba yangu. Yaani hapa mimi naenda sokoni, umeona hivi ninavyoenda sokoni, unajua nachemsha chai. Yeye amelala unajua. Na nimefagia.
Sasa kwa nini uamue vitu kama hivyo na?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Huyu mimi mke wangu. Sikulazimishwa kuoa. Mimi ndo nilomuoa.
Sasa kama mkeo na unajua kabisa kuna mambo inabidi wafanye watoto wa kike.
Kama yapi?
Kama hayo kwenda sokoni.
Sio kweli.
Sasa unaenda sokoni kama nani bwana?
Sio kweli. Ukija ambako sehemu sipendi, ukija deeply kwenye dini, sokoni sio pa kwenda mwanamke. Yaani ukienda kidini.
We nanga ushaanza tena kumshirikisha Mungu na mambo yako ya kijinga.
Yaani ukija kidini. Ndio maana nakwambia ukija kwenye dini, mwanamke anatakiwa yeye akae, ale, atunzwe, apendezwe, afanywe. Basi ndio vitu anavyotakiwa kufanyiwa mwanamke.
Vitu vyote unatakiwa ufanye wewe.
Kwa hiyo unaona ni haki kutoka hapo.
Sawa, yeye mbona na hamna kitu chochote kinachopungua? Kwa sababu kwanza nakula kile ambacho mimi mwenyewe na enjoy nacho. Yaani mimi nikizungumza naye yeye nazungumza naye tu kwamba anataka nini? Bwana nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki. Mimi nitoka hapo naenda kuchukua vyote anavyovitaka nampelekea.
We kuna vitu unaweza usivijue, ukaenda hapo mkaenda mkala vitu visivyoeleweka.
Kama nini?
Ndio maana wanawake wenyewe special wanaendaga wenyewe.
Hapana. Yaani mbona kama mimi sasa, mbona kama sasa hivi hapa tunavyoongea, kasema nataka sangala. Sasa sangala kiasi gani? Mimi si ndo mlaji. Kwa mimi naenda pale labda nachukua sangala wawili, labda alitaka kichwa au alitaka nusu, mimi naenda kuchukua wawili. Ameniambia chukua nyanya pakti mbili, nachukua nne. Kwa yeye tu atajua na mahitaji yake.
Kitu kingine nilichoona, wewe una ukoloni.
Kwa nini?
Yaani mpaka kufanya hayo mambo hayo, mimi nasikiaga hiyo tabia ipo Pemba huko sijui wapi huko. Sio kufanya wewe
Sio Pemba. Sio Pemba, mtu yeyote anayejijua na anayemthamini mkewe anafanya hivyo.
huo wivu sasa.
Sio wivu. Sasa ingekuwa wivu, mimi hata nisingemruhusu kuzungumza na watu.
Hamna.
Unajua mke haruhusiwi kuwa na watu wengine wa
Sasa si unaona kama hivi akienda sokoni anakutana na watu kibao.
Hapana, hutakiwi kumchosha, anatakiwa kupumzika yule yani
Kumchosha kutoka kwako hapo tu nyuma na hapo sokoni unamchoshaje?
nisikilize kaka. Mimi bwana, huu ni utaratibu wangu, yule ni mwanamke wangu, na mimi nishatengeneza utaratibu kwamba sokoni naenda mwenyewe. Na mimi sio sokoni, mimi nikiwa weekend nyumbani, sokoni naenda mwenyewe, napika mwenyewe, kila kitu nafanya mwenyewe. Kazi yake yeye tu ni kuoga, kubadilisha nguo basi. Hivyo vitu vyote nafanya.
Bwana, mimi huwezi ukanifanyisha mambo kama huo. Kwanza ubwege. Kama sio ubwege, wewe utakuwa unaleta uzamani afu unaleta wivu.
Sasa mimi sio wivu, na hata ikitokea nina wivu sawa, mimi mke wangu
Huo wivu. Wewe kwa unavyofanya hivyo unaona mkeo kabisa anafiki.
sana. Na mpaka ananiamsha yeye.
Kabisa.
Mbona mpaka ananiamsha? Ananiamsha, ananiamsha kabisa.
Mkeo
Na mimi ukimkuta mke wangu jinsi anavyoniita.
anakuambia nenda.
Mimi mke wangu ananiita majina mengi mpaka unaweza kusema sasa unataka kufuru. Mimi ananiita majina mengi mpaka kiasi kwamba mpaka anasema mama, kwani asingechagua jina lolote kati ya haya ananiita mke wangu? Wewe.
Hadi kwenda sokoni.
Nakwambiaje? Mimi naenda sokoni, kuna muda nampigia yeye simu. Bwana hapa ehe, niko kwenye giligilani, unataka nini na nini? Anakwambia sasa lete hiki, lete hiki, lete hiki, lete hiki, lete hiki, lete hiki. Yaani kuna muda sio kulogwa. Kuna muda ni wewe tu unaamua unafanyaje. Wewe jaribu siku moja afu uone kama utaenjoy.
Sawa.
Eh? Sasa mtu